Yes, mambo vipi mtazamaji wa Goja Media, lakini pia mfuatiliaji wa michezo popote pale ulipo. It's another time, ni muda mwingine ambao sisi kama Goja Media tunakuletea zile taarifa ambazo zina trend kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, na moja kati ya taarifa inayotrend hivi sasa ni kuhusu mshambuliaji mpya wa Simba Sports Club ama striker yule ambaye amesajiliwa dirisha hili la usajili. Jana bwana ameibuka ama amefunga bao baada ya maneno mengi sana, watu kuzungumza sana. Jana ametupia bao kambani. Kabla tujaenda mbali nikukumbushe tu kwamba make sure umesubscribe, lakini pia umeturn on notification ili uwe mtu wa kwanza kabisa kupata update zetu. Yes. Jana bwana striker la boli, teka la boli watu wakimuita hivyo, jana amefunga bao lake la kwanza kule nchini Rwanda kwenye mashindano ya CECAFA Kagame Cup. Hii ni baada ya watu wengi kuzungumza sana juu ya uwezo wake. Watu kuwa na maneno mbalimbali baada ya kuwa uwezo wake umeonekana kama ni wa kawaida. Kuliibuka mijadala mikubwa sana, kila mtu akizungumza maneno yake kwamba oh, uwezo wake ni mdogo, akifananishwa na baadhi ya mastriker ambao wamewahi kupita ndani ya klabu ya Simba na wakashindwa kufanya vizuri, lakini yeye jana amewa prove wrong. Amewa prove wrong baada ya kutupia goli lake la kwanza kwenye dhidi ya Singida Black Stars. Watu wengi walitegemea kwamba jana hataweza kufunga kwa sababu walishaona kama uwezo wake ni mdogo, lakini yeye jana alichokifanya akasema ngoja niwaoneshe how I do, akaweka kambani, halafu hata hana maneno mengi, hakushangilia wala nini, akawa prove wrong, halafu akaenda kumkumbatia kocha wake akamwambia that's it, yes, that is how I do, hivi ndivyo ninavyofanya mimi na ni kawaida yangu. Kwa hiyo amewafumba mdomo watu ambao walikuwa wanaongea sana, walikuwa wanajaji kuhusu kiwango chake na uwezo wake wa kufunga bao ama kufunga magoli. Lakini jana pia kikosi cha Simba Sports Club kilionyesha kiwango bora sana, baadhi ya wachezaji wengine ambao wamesajiliwa wakionyesha kiwango kizuri sana tofauti na mechi mbili zilizopita. Watu walitegemea pengine wangeona kiwango kile kile kwa sababu mechi mbili zilizopita Simba walionyesha kiwango cha kawaida sana mpaka kitu kilichopelekea wao kutoka sare mechi mbili mfululizo, sare zote wakitoka 0-0 bila kufungana, lakini jana haikuwa hivyo. Japo walifungwa pia goli moja, lakini jana wameonyesha kiwango kizuri sana, na ikumbukwe tu kwamba Singida Black Stars ni timu ambayo ina ushindani mkubwa, lakini pia ni timu ambayo inaifahamu vizuri Simba Sports Club. Kwa hiyo jana watu walitegemea kuona pengine Simba anafungwa ama ana draw vile vile, lakini haikuwa hivyo. Jana Simba naye akawaonesha Singida kwamba I know you, na kufahamu vizuri, kwa hiyo najua na kupigaje. Unajua kama mtu namjua vizuri hawezi kukusumbua, unajua kwamba huyu napiga wapi, huyu napiga wapi. Kwa hiyo jana Simba Sports Club ameibuka na ushindi wa mabao 2-1 dhidi ya Singida Black Stars kwenye mashindano ya CECAFA Kagame Cup na kuwafunga midomo wale watu ambao walikuwa wanazungumza, lakini walikuwa wanajaji kuhusu kiwango cha striker mpya wa Simba huyu Ibrahim Doumbia. Yes, kwa hiyo sasa hivi hawana usemi, hawana cha kuongea, hawana cha kujitetea, wataongea mengine, lakini kuhusu kufunga amewaonesha kwamba ninaweza kufunga japo sio mabao mengi, lakini kwa striker it's enough. Mechi ya tatu kufunga bao, kwa sababu mechi ya kwanza alipata dakika 15. Dakika 15 sidhani kama unaweza kumhukumu mtu moja kwa moja kwamba huyo hajui kufunga. Mechi ya pili pia hakupata muda wa kutosha, lakini jana amepata muda wa kutosha na akaonyesha kile kitu ambacho yuko nacho hiki ya, ama alichokifanya ndivyo wanafanya mastrika wa bori ama watu ambao wametumwa kufunga. Ametumwa kufunga, lakini pia amefanya hivyo. Lakini nikukumbushe tu kwamba kabla tujaenda mbali, make sure umesubscribe, lakini pia umeturn on all notification ili uwe mtu wa kwanza kabisa kupata update zetu zote ambazo sisi tunakuandalia. Sisi ni Goja Media, kazi yetu ni kukuandalia zile tetesi ama taarifa ambazo zimetrend kwenye mitandao ya kijamii. Yes, na moja ya taarifa nyingine ambayo ina trend ni kwamba kesho Simba Sports Club wanazindua jezi yao kule Ngorongoro. Kwa hiyo Kama wewe ni mwana Simba unaweza ukaenda kushiriki, lakini pia unaweza ukanunua jezi ukaisapoti chama lako kwa kununua jezi yako safi. Jezi zinapatikana vizuri sana. Unaweza ukaingia kwenye channel ya Simba ama ukaingia kwenye kurasa zao za mitandao ya kijamii. Maelekezo yapo, wanaelekeza wapi kutakuwa kunauzwa jezi hizo, kwa maana jezi uzi ni mkali sana, uzi ni mkali sana, uzi wa Simba Sports Club ni mkali sana, yani hiyo jezi ni noma sana. Lakini nikuombe tu kwamba niwekee comment yako hapo kwenye comment section, niambie kama ulifanikiwa kushuhudia game ya jana, umekionaje kiwango cha wachezaji wapya ambao wamesajiliwa, kwa sababu wachezaji wa zamani tunajua viwango vyao. Tuambie kuhusu wachezaji wapya, ulionaje kiwango chao, na je, kuna matokeo tutapata msimu mpya ama Simba anahitaji kufanya usajili mwingine? Tuambie hapo kwenye comment section, alafu na sisi tutakuja kuruka nayo comment yako kwenye next updates. Usiondoke, mimi naitwa Goja Media. Bye bye.